Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wana furaha siku ya leo? Tunaamini kwamba tumemaliza juma tena tunaenda katika kupumzika,
We believe that we are through with the week and we are going to the rest.
na ninategemea kuona kila mtu akifurahi kwa sababu tumefika katika masaa ya kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda wa kufungua Sabato
It's a time for opening the Sabbath,
na ni muda wa kufurahi na kuimba na kumtukuza Bwana.
and it's a time for singing and be joyful for the Lord.
Kwa hivyo somo langu litakuwa fupi ili tuweze kuendelea kumtukuza Bwana kwa njia zingine.
Thus the sermon be short, and I will continue to praise the Lord in other ways.
Somo langu jioni ya leo lina kichwa kinachosema kusemezana na Mungu.
The title says, Conversing with God.
Kusemezana na Mungu.
Conversing with God.
Na kama tulivyosomewa na madam katika fungu letu kuu
As we have read the main verse
linalotoka katika Isaya 1 fungu la 18.
from the book of Isaiah chapter 1 verse 18,
Mara nyingi tumekuwa tukilisoma hili fungu kwa mazoea.
more often we have read this verse out of routine.
Lakini kuna namna nyingine ningependa leo tuweze kulitazama fungu hili.
But today I like us to look from a slightly different perspective.
Hebu tulirudie tena Isaya 1 fungu la 18.
Let's read the book of Isaiah chapter 1 verse 18.
Anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana.
It's written, "Come now, let us reason together, says the Lord.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Though your sins are like scarlet,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
they shall be as white as snow.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Though they are red as crimson,
zitakuwa kama sufu.
they shall become like wool."
Ni fungu ambalo wengi wetu tumeshalisikia mara kwa mara.
Most of us are used to that verse.
Na kila nilipokuwa nikilisoma au kulisikia hili fungu,
Whenever I read or heard of this verse,
nilikuwa ninalitafsiri kwa jinsi ambavyo linaonekana
I would simply interpret it as it is.
kwamba Bwana amesema tusemezane naye
As the Lord says that we reason with Him
na atatusamehe dhambi zetu.
and He will forgive our sins.
Lakini kumbe huu ni mchakato.
But turns out that this is a process.
Kwamba hadi tufikie hiyo hatua ya kuweza kusemezana naye
That before we reach that stage of reasoning with Him,
lazima tuwe kuna vitu ambavyo tunahitajika kuvifanya.
there are things that we need to do.
Sasa ili tuweze kuliangalia kwa mtazamo huo,
To look at it in that perspective,
hebu tusogee katika tangu sura inapoanza ya Isaya 1 fungu la kwanza hadi la 20.
let's move a little further in this chapter of Isaiah.
Lakini nitapenda tujikite katika mafungu machache, hatutasoma yote,
We will not read all of them. We shall be in just some verses.
tutaenda kutilia mkazo sana katika kuanzia fungu la 11 hadi la 15.
We will look carefully from verse 11 to verse 15.
Naamini tuna Biblia tunafuatishana, si ndio?
I think all of us have Bibles and we are following.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya. Ukisoma haya mafungu, naomba nitayasoma tu kwa haraka haraka ili tuweze kupata muktadha mfupi wa hapo.
We shall read those verses.
Fungu la 11 anasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani, asema Bwana.
Thank you. What to me is the multitude of your sacrifice, says the Lord.
Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
I have had enough of burnt offering of rams
na mafuta ya wanyama walionona.
and the fat of the fed beasts.
Nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume.
I do not delight in the blood of bulls or lambs or he-goats.
Mjapo ili kuonekana mbele zangu,
When you come to appear before me,
Ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu,
who require you this trampling of my court?
kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili.
Bring no more vain offerings.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Incense of abomination is an abomination to me.
Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada.
New moon and Sabbath and the calling of assemblies, I cannot enjoy iniquity and a solemn assembly.
Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia.
Your new moon and your appointed feasts, my soul hates.
Mambo hayo yanilemea, nimechoka na kuyachukua.
They have become a burden to me, and I am weary of bearing them.
Sasa hebu tulisikilize fungu la 15.
Now let's listen to this verse 15.
Anasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu,
It is written, when you spread forth your hands,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
I will hide my eyes from you.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia.
Even though you make many prayers, I will not listen.
Mikono yenu imejaa damu.
Your hands are full of blood.
Kwa hiyo tukisoma hii sura
When we read this chapter,
tunaona kwamba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakitokea
we see that there were so many things that were happening
kwa wana wa Israeli katika kipindi hicho,
to the sons of Israel at that time.
lakini ndiyo yanayotokea pia kwetu hata leo.
It's the same things that are happening today to us.
Tunajitahidi sana kuja kwa Bwana na sadaka zetu,
We come to the Lord with our offerings,
lakini mara nyingi tunafanya kwa mazoea na si kwa kunia.
but more often than not, we do it by out of habit.
Hivyo inakuwa sasa ni machukizo kwa Mungu.
So they became detestables to God.
Na anasema tuombapo hatasikia.
And he says that when we pray, he will not hear our prayers.
Lakini hiyo sura inavyoendelea,
But as the chapter continues,
kabla hatujafika lile fungu la 18 ambalo ndilo fungu letu kuu,
before we reach the main verse, that's verse 18,
tunakutana na kitu ambacho kinatuhitaji sisi kuweza kukifanya.
there is something that we need to do.
Tukisoma fungu la 16 na 17
Verse 16 and 17,
inaorodhesha mambo machache ambayo tukiyafanya
there are things that have been listed there
yatatupatia nafasi nzuri ya kuweza kusemezana na Mungu.
that we need to do to put ourselves in a good position to reason with the God.
Hem, tusome hayo mafungu, fungu la 16 na 17. Anasema, jiosheni,
Wash yourselves, make yourselves clean.
jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu
Remove the evil of your doings
usiwe mbele ya macho yangu.
from before my eyes.
Acheni kutenda mabaya,
Cease to do evil.
jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake,
Learn to do good. Seek justice. Correct oppression. Take up the cause of the orphan.
mteteeni mjane.
Plead for the widow.
Kwa hiyo hii sura tangu inaanza
This chapter, from its beginning,
tunaona kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya kinyume na Mungu,
we see that there are things that we do that are not good for the Lord.
na hivyo inatufanya Bwana tusiweze kusemezana na Mungu.
And they become an obstacle for us to converse with God.
Lakini katika hili fungu la 16 na 17
But in these verses, verse 16 and 17,
yanatuambia kwamba tunapaswa kwenda mbele za Mungu tukiwa safi,
they tell us that we need to go before the Lord clean,
tuliojiosha na kujitakasa miili yetu,
having washed and purified our body,
lakini pia akili zetu na roho zetu.
our mind and the spirit as well.
Ndipo hapo sasa tunaona tutakapofanya huu mchakato wote tuliousoma,
Then after all that,
ndipo tutakapoweza kusafishwa na kuondolewa dhambi zetu kama tulivyoahidiwa katika fungu la 18.
then he can cleanse us and forgive our sins.
Utayari wetu huonekana kwa jitihada zile tunazofanya katika kufikia ule utakatifu.
Our readiness is shown by the effort we make to attain that holiness.
Na Mungu hunyoosha mkono wa utegemezi kwa wale wanaoonyesha jitihada katika utayari wao.
And God extends his hand to those who have shown diligence in their readiness.
Kwa hivyo kama tulivyoona katika mtiririko wa sura hii,
So as we have seen in that chapter,
tumefika katika fungu la 18 sasa ambapo Bwana anatuita kwamba tusemezane.
we are in verse 18 when the Lord calls us out that we can reason with him.
Lakini tukiendelea mbele kidogo katika fungu la 19 na 20,
When we go further in verse 19 and 20,
linamalizia kwa onyo
it concludes with the warning
katika mambo yote yaliyozungumzwa tangu mwanzo wa sura hii.
in all that have been discussed.
Na tukisoma, hebu tusome fungu la 19 na 20.
Let's read that verse.
Anasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land.
Lakini bali kama mkikataa na kuasi
But if you refuse and rebel,
mtaangamizwa kwa upanga.
you shall be devoured by the sword.
Maana kinywa cha Bwana kimeyanena haya.
For the mouth of the Lord has spoken.
Kwa hiyo tunaona kwamba
We see that
tukikubali kujiosha na kujitakasa
if we agree to wash ourselves and purify ourselves
na kuondoa uovu wa matendo yetu,
and remove the evil of our deeds,
tutapata nafasi ya kuweza kusemezana na Mungu.
we will have the opportunity to reason with God.
Na tutakaposemezana naye atatusikia na atatusafisha dhambi zetu.
And He will hear and cleanse us our sins.
Hili litatufanya tuweze kuwa na haki ya kula mema ya nchi kama tulivyosoma katika fungu la 19.
This will enable us to eat the good of the land as we have read.
Lakini ole iliyotolewa ni kwamba tukikataa kufuata hayo tuliyoambiwa,
But the warning given is that if we refuse,
tutaangamizwa kwa upanga.
we will be destroyed by the sword.
Na kama tunavyojua daima maneno ya Mungu ni kweli na amini.
And the word of God are always true and faithful.
Kwa hivyo jioni ya leo ningependa tukumbushane sote kama wasafiri wa kwenda mbinguni
So this evening, I would like us to remind ourselves as the travelers to heaven
kwamba tuna ahadi nyingi sana ambazo tumepewa katika Biblia.
that we have so many promises in the Bible,
Lakini pamoja na ahadi hizo tuna nafasi ambayo tunahitaji sisi kuifanya ili tuweze kuzifikia ahadi hizo.
and among that, we have something to do to reach to those promises.
Na mojawapo ya ahadi hizo ni hii ahadi ambayo tumeisoma katika fungu la 18.
And one of the promise is what we have read in the verse 18.
Kwa hivyo Mungu atusaidie
Therefore, may God help us.
tukubali kutii na kuyafuata yale ambayo tumeelekezwa ili tuweze kusemezana na Mungu,
Let us agree to obey what we have read so far,
ili tuweze kusemezana na Mungu na Mungu aweze kutusikia.
so that we can reason with God and He will hear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amina.
Amen.
Nadhani kwa kuhitimisha somo letu tungesimama
As we are concluding, let us stand up
tuimbe wimbo mmoja, tuimbe beti moja na maanisha la wimbo wetu mkuu
and sing our
40. Njoo Roho Mtukufu, uoshe moyo wangu, utakase Shukuru Baba Mtakatifu
We thank you, our Father,
kwa neema uliotupatia jioni ya leo.
for the grace you have given us this evening.
Tunakushukuru kwa fungu tuliojifunza jioni ya leo
We thank you for the verse we have reminded ourselves this evening,
kwamba umetuita tusemezane na wewe.
that you have called us to reason with you.
Lakini kabla hatujafika kusemezana na wewe,
But before that,
kuna mambo ambayo tumejifunza kwamba tunahitaji kuyafanya ili tuweze kupata kibali hicho.
there are things that we learned that we must do so that to receive that opportunity.
Tunajikabidhi mikononi mwako
We put ourselves into your hand
tunapokwenda kufanya jitihada kila mmoja wetu,
as we strive ourselves.
tunaomba ukaweze kututia nguvu
You may please give us strength in this Sabbath
katika sabato hii tunapoenda kujisafisha na kujitakasa.
as we clean and purify ourselves.
Tunaomba ibada zetu zikaweze kupata kibali machoni pako.
We pray that our services to be to have. We pray that ourselves that may be agreed upon you.
Tunakuja mbele zako tukiomba na kuamini
We came before thee praying and believing in Jesus' name, amen.
katika jina la Yesu Kristo. Amen.